Tuko duniani kulingania dini
Hujanisikia? Acha nikusomee maana vizuri kuhakikisha kwa maandiko.
Uhitaji kusoma, nataka kile ninataka kuonyesha andiko.
Wewe umetoa
Nimekuonyesha andiko inayozungumzia kuhusu mshahara wa dhambi ni mauti.
Ndio na mimi nakujibu Biblia uelewe kwamba sio mauti haya tunazika mtu leo. Mtoto anazaliwa sasa hivi anakufa dakika ijayo. Ana dhambi gani aliyotenda mpaka afe? Subiri kidogo pastor. Pastor subiri kidogo.
Ukiwa tu hapo, nimekubaliana nawe hapo.
Unakubaliana?
Hapo upo tunakubaliana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zetu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu, na karibuni sana katika siku ya leo, katika mada ya leo. Na kutokana na maombi ya watu wengi Waislamu na Wakristo ni kwamba waliomba tuweze kurudi tena kujadiliana na Pastor Shadrack, na leo tena tumeweza kufika katika kanisa la Glory Deliverance Sanctuary. Mada ya leo tunazungumzia kuhusu dini ya manabii au dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Na sisi Waislamu huwa tunasema kwamba manabii wote walikuwa ni Waislamu, na ndugu zetu wa Kristo nao wana mafundisho yao tofauti na sisi. Lakini kwa siku ya leo ni vizuri tuangalie katika vitabu tuone, je, manabii walikuwa ni Wakristo au walikuwa ni Waislamu kama tunavyosema sisi Waislamu, au tunasingizia tu? Kwa hivyo karibuni sana na muendelee kufuatilia katika mada zetu. Kwa ndugu zetu wale ambao hawajasubscribe, tunawaomba pia waweze kusubscribe, kwa sababu mambo mengi tunazungumzia ni mambo ya faida, na unapo subscribe ni bure kabisa, yani ni free, hulipishi chochote. Unaenda tu hapo unafinya subscribe, kisha unafinya kwenye alama ya kengele, ndo wakati tunaweka video mpya kwenye channel yetu unapata ile notification, unakuwa wa kwanza kuona mambo yanavyochipuka. Kwa hivyo karibuni sana. Mbele yetu kuna kitabu cha Qur'ani tukufu na vile vile kuna kitabu cha Biblia. Pastor yuko hapa amejiandaa, na tuna ndugu yetu hapo vile vile ambaye anaitwa Juma, na mtaa ni mtaa wa Kayole ndani ya jiji la Nairobi. Karibuni sana. Nitaanzisha mada mimi siku ya leo kwa dakika 15. Bwana Juma atakuwa anatuangalilia muda. Ikifika tu dakika 15 anainua mkono. Kisha naye pastor tutampa dakika zake 15, kisha atakuwa na dakika 5 5 za kuweka mambo sawa, kisha tunaingia kwenye kipengele ama kipindi cha maswali. Kwa hivyo shukrani pastor kwa kutualika tena kwa mara nyingine. Mwenyezi Mungu akubariki. Nitaanza, naomba uniangalilie muda sasa. Ukiweka stopwatch inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hivyo sisi Waislamu tunaposema kwamba dini ya manabii, dini ya haki ni Uislamu, maneno hayo tunayatoa katika Qur'ani. Ni mafundisho ambayo yanapatikana katika Qur'ani, na Qur'ani vile vile imekuja kuweka wazi ama sawa mambo ambayo yalikuwa katika vitabu vya zamani huko kama vile Taurati, Zaburi na Injili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuleta manabii duniani, huyu akamleta na dini yake, mwingine dini yake, mwingine dini yake. Kila nabii alikuja ulimwenguni akiwa na ujumbe mmoja wa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, na wakapewa namna ama mfumo wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, na mfumo huo ndio tunaita Uislamu. Qur'ani yenyewe Mwenyezi Mungu amesema yeye ndiye mwenye kutuchagulia hiyo dini, maana sio dini ambayo imetungwa na watu au ilitengenezwa huko mitaani alafu tukaletewa. Hapana. Dini ya Uislamu ni dini ya manabii wote na ni dini ambayo wamefundisha tangu zamani, ambayo inafundisha tauhidi ama upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tukiangalia katika Qur'ani, katika kitabu cha Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfunulia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, Leo nimekukamilisheni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu tunaona yeye mwenyewe ndiye aliyekamilisha hii dini. Anasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, kwamba leo nimekukamilisheni dini. Uislamu sio dini ambayo imebaki kwamba haijakamilika. Uislamu ni mfumo kamili wa maisha. Uislamu ni dini imekamilika kabisa, haina kuongeza ongeza, haina kwenda kuombaomba msaada ama kwenda kukubalisha katiba eti Uislamu ndio uendelee mbele. Hapana. Uislamu ni dini ambayo imekamilika. Na vile vile Mwenyezi Mungu anasema ni neema yake. Uislamu ni neema, neematul Islam ni neema kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi kama wanadamu. Na vile vile ni ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameturidhia kabisa, ako happy kwamba hawa waja wangu wamekuwa ni Waislamu, ikiwa na maana wamekuwa ni wanyenyekevu. Maana Uislamu maana yake ni unyenyekevu. Isiyo tunaongea tu Uislamu Uislamu bila kujua maana ya Uislamu. Uislamu maana yake ni unyenyekevu, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa umejiachilia kwake kwa kila kitu, kwa hali na mali. Mwenyezi Mungu akisema simama, huna kuuliza kwa nini nasimama, wewe ni kusimama tu. Mfano mimi hutoa sana, kwa mfano majambazi huwa wanashurutisha watu. Kwa mfano anakuja na silaha, anakwambia mikono juu au lala chini. Kwa kuwa wewe huna usaidizi ama huna nguvu, inabidi wewe utii amri, ujisalimishe uweze, yani ni kama hiyo ndo kusilimu, unajisalimisha katika toa ya yule mwenye nguvu zaidi yako. Kwa hivyo Waislamu sasa wanaitwa wanyenyekevu, ni Waislamu kwa kuwa wamejinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye heshima, mwenye ufalme, asiyekuwa na mshirika. Kwa hivyo sasa sisi kwake tunajipeana, na ndio maana Qur'ani inatuambia katika Qur'ani sura ya 112 ukisoma katika aya ya pili inasema Allahu Samad, kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kutegemewa na viumbe vyake vyote kwa kumuomba, kumwabudu na kumtegemea. Huo ndio Uislamu. Kwa hivyo sasa tukiangalia manabii, tunaposema manabii walikuwa ni Waislamu, walikuwa ni Waislamu vipi? Tunasema walikuwa ni Waislamu kwa sababu walijinyenyekeza, walitii Mwenyezi Mungu na maamrisho yake, wakajiepusha na makatazo yake. Kwa hivyo wakawa wao ni Waislamu, yani ni wanyenyekevu. Tutaangalia katika vitabu vyote mafundisho yote yaliyokuwa na manabii. Tukiangalia sasa kwa mfano mtu wa kwanza kabisa, nabii wa kwanza ambaye Waislamu tunamwamini alikuwa ni Nabii Adam. Baba yetu Adamu katika Uislamu ni nabii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani sura ya pili aya 213 anasema kwamba watu wote walikuwa dini moja ya haki. Hapa watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana. Na hawakuhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo, baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi, kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao. Ndipo Mwenyezi Mungu akawaongoza walioamini kuendea haki katika yale waliohitilafiana, na kwa idhini yake. Na Mwenyezi Mungu humuongoza amtakaye kuendea njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anaita Siratal Mustaqim. Ndio maana hata kwenye channel yetu inaitwa Straight Path, Siratal Mustaqim, njia iliyonyooka. Hii ndio njia ya manabii, ndio dini ya haki. Basi tukiangalia manabii sasa, maana tumeona huyo ni nabii wa kwanza ambaye ni Adam. Kuna mwingine ambaye ni muhimu zaidi tena, sio kwamba kuna wale ambao hawana muhimu, lakini kulingana na mada hii, baba yetu wa imani sasa ambaye anaitwa Ibrahim. Ibrahim pia Mwenyezi Mungu anatupasha habari zake katika Qur'ani akisema huyo pia alikuwa amechaguliwa na alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni Muislamu kabisa. Qur'ani sura ya pili Aya 130. Qur'ani inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu? Hili ni swali Mwenyezi Mungu anauliza, nani atajitenga na mila ya Ibrahimu? Akakaa kando akasema mimi sitaki kufuata mila ya Ibrahimu. Mila yake ama desturi yake ilikuwa ni gani? Ilikuwa ni kujinyenyekeza, ilikuwa ni kumtii Mwenyezi Mungu. Maana aliambiwa fanya hivi, akafanya. Aliambiwa mtoe mwanao wa pekee, umtoe sadaka. Ibrahimu hakuwa na maswali ya kuuliza, alifanya kama alivyoamrishwa. Kwa hivyo alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni mtiifu. Basi Mwenyezi Mungu anasema alimchagua Ibrahimu. Inaendelea kusema, na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhera, ama siku ya mwisho, ama katika dunia ijayo, ama ulimwengu mpya, atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea, aslim, akasemaje? Akanena, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Kama vile nilivyotangulia kusema kwamba kusilimu ni kunyenyekea, ukatii amri, ukajisalimisha kabisa. Kwa hivyo huyu aliambiwa na Mwenyezi Mungu, amri ya Mungu, aliambiwa aslim, akasema aslamtu, nimenyenyekea. Kwa hivyo ukisikia Muislamu pia kwa njia nyingine ama kwa Kiswahili kingine ni mnyenyekevu. Atakuja kuona hata Yesu mwenyewe ukisoma katika kitabu cha Biblia katika Mathayo 11 mstari wa 28 29, Biblia inasemaje? Hebu naomba wacha tuangalie katika Mathayo. Unaweza ukafungua katika simu yako pasta, kuhakikisha maneno hayo nakwambia, je, ni kweli au ni maneno ya kubuni? 11:29 inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu alikuwa ni mpole na alikuwa ni mnyenyekevu. Maana yake alikuwa amenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, alikuwa ni Muislamu. 11:29 pia nimekufungulia iko hapo. Kwa hivyo hapo tunaona, tumeangalia Nabii Adam, tumeona Nabii Ibrahim ambaye ni baba yetu imani, na nabii mwingine ambaye ni Isa. Nabii Isa wa Kristo anamuita Yesu. Pia tumeona hapo kwamba alikuwa ni mnyenyekevu, yani alikuwa ni Muislamu. Pia katika hii Qur'ani, pamoja na kuwa alikuwa ni mnyenyekevu, alifundisha Uislamu. Qur'ani 3:52, wacha tusikilize maneno hayo. Je, alifundisha Ukristo ama alifundisha dini gani? Tukianza 50, katika 3:50 utaona maneno haya ni maneno yanamhusu Bwana Yesu. Inasema, na nitakuwa msadikishaji wa yale yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na nimekuja ili nikuhalalishieni baadhi ya yale mlioharamishiwa, na nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu, kwa hivyo mcheni Mwenyezi Mungu na nitiini. Yesu anasema mcheni Mwenyezi Mungu na nitiini mimi, yani munitii kabisa, kwa maana mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yohana 14:1 aliambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, kwa maana mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa hivyo yeye alikuwa anaweka distinction ama utofauti wake na Mwenyezi Mungu, kwamba yule mwenye nguvu ni Mwenyezi Mungu mwenye kutumana. Anaambia wanadamu, mwaminini Mwenyezi Mungu na mimi nilitumwa na Mwenyezi Mungu, mnitii pia na mniamini kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akaendelea kusema katika 51, hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu, inna Allaha rabbi, hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu, wa rabbakum, na ni Mola wenu mlezi. Ina maana sisi na Yesu tuna Mola huyu mmoja. Basi anaendelea kusema, basi mwabuduni, hii ndiyo njia iliyonyooka. Narudia pale pale kwamba njia iliyonyooka, siratu mustaqim, straight path, ni Uislamu. Tunakuja kuona hapo kwamba kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake asiyekuwa na mshirika na kumwamini Yesu kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hii ndio huo ndio Uislamu.
Na hiyo ndiyo njia iliyonyooka. Na leo mtu akitaka kusilimu lazima utamke shahada ya namna hii: ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kwa sababu wakati huu, zama hizi tulizokuwa nazo sasa hivi ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Musa alipita, Yesu alipita, akaja nabii na kitabu cha mwisho aitwaye Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio hii Qur'ani. Kwa hivyo leo hii lazima ukubali wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Hata Yesu ni mtume, Musa ni mtume, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume. Huo ndio Uislamu. Wanafunzi wake walisemaje baada ya kusikia kwamba wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja? Najua kulitokea, na dakika ni tatu, Kulitokea tofauti. Tofauti iliyotokea ni kwamba kuna wale waliomwamini Bwana Yesu na wengine wakampinga. Qur'an anasema, lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshitadi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Kuna watu wanasema Yesu hana dini. Yesu alikuwa na dini. Wanafunzi wake akasemaje? Sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Sisi ni Waislamu, tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Tukiangalia nabii mwingine ambaye ni Musa aliyepewa kitabu cha Taurati ama sheria, Wakristo wanasema amri 10. Tukiangalia katika kitabu cha Qur'ani sura ya 10 aya 84, 10:84, Qur'ani inasema hivi: na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli. Unaona, huyu ni Musa. Natoa mwingine kabla sijaenda breki, maana muda naona dakika ni moja, ambaye ni nabii mwingine anaitwa Yusuf. Yusuf ametokana na Nabii Ibrahimu, Isaka, Yakubu, Yusufu. Yusufu alisemaje katika 12 Qur'ani 101 inasema hivi: kisha akaomba dua akasema, E Mola wangu, hakika umenipa ufalme, umenifundisha tafsiri ya maneno na ya ndoto na mengineo. E muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera. Wakati wa kufa nifisha hali ya kuwa ni Muislamu na nichanganyishe na watendao mema. Kwa Uislamu ndio dini ambayo pia manabii walikuwa naomba Mwenyezi Mungu afishe katika Uislamu, kama anavyosema katika Qur'ani, wala tamutuna ila wa antum muslimun, msife wala msife isipokuwa mmekuwa ni Waislamu kweli kweli. Kwa hivyo nafikiri muda wangu umeisha, nimpatie bwana mchungaji dakika zake 15 naye pia atufundishe, je, manabii hawa walikuwa ni Wakristo ama Ukristo nao nani alileta? Shukran sana.
Asante kwa nafasi ambayo umenipa. Ni kwa ajili ya kuzungumzia kuhusu mada hii tuliyo nayo siku ya leo, ya kwamba je, ni nani aliyeleta Ukristo kwetu? Wakristo tunaamini manabii. Manabii walikuwepo kipindi cha Agano la Kale na hata hivi sasa kipindi cha Agano Jipya ambacho ni kipindi cha neema, manabii wapo. Na jambo la kwanza na la muhimu ni kujua nabii ni nani, maana hatuwezi, iwapo kuna watu nataka waelewe mada hii, mpaka kwanza wajue nabii ni nani, kazi yake ni gani, alianzia wapi na alimaliza kazi au bado anaendelea na kazi. Basi ndivyo ninavyosema, nitaweza kuongea kwa Kiingereza. Ninajua mimi kwa Kiswahili labda nitapata itilafu, lakini wacha niongee kwa lugha ya Kiingereza. Prophets' primary function in the Old Testament was to serve as God's representative or ambassador by communicating God's word to his people. True prophets never spoke on their own authority or shared their personal opinion, but rather delivered the message God himself gave them.
Tunaomba hata kama takuongeza dakika 5, lakini unachokisema pia uweze kuleta kwa lugha ya Kiswahili kwa maelezo, kwa sababu watu wengi pia wanafuatilia Kiingereza, pia kinawapiga chenga.
Oho. Asante. Ninaomba niweze kuongea hata kama itawezekana kwa lugha pia ya Kiswahili. Na ninaomba nami pia niweze kuchanganyisha maneno yale yatakayo nikuwa yakiniletea itilafu. Nabii kazi yake ile ya msingi katika Agano la Kale lilikuwa ni kutumika kama mwakilishi wa Mungu au ambassador kwa njia ya kuongea neno la Mungu kwa watu wake. Manabii wa kweli hawakuongea maneno kwa mamlaka yao wala hawakuleta maoni yao, bali walileta ujumbe walioupokea moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mfano mzuri tunaweza tukauona katika kitabu cha Kutoka 4:12. Mungu alimhakikishia Musa, nitakwenda pamoja nawe, nitakusaidia hata na kuzungumza. Sijui nikiacha tu hivyo,
Unaweza ukasomewa.
tunasomewa Kutoka 4:12.
Kutoka 4:12.
Chukua maiki.
Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, ewe Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma.
Nataka tu mstari mmoja.
Okay.
Ukiangalia pia tena katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:18, Mungu akiongea na Musa alimwambia, nitainua kwa watu wangu nabii kama wewe,
Kusome.
nitaweka pia na neno langu ndani yake.
Kumbukumbu la Taurati 18:18, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Ukiangalia pia tena katika kitabu cha Yeremia 1 na mstari ule wa 9, anamwambia Yeremia ya kwamba ataweka maneno yake kinywani mwake.
Naitafuta Yeremia. Yeremia.
Yeremia 1:9.
Aha, sioni hapa kwangu Yeremia. Macho yangu yamenichanganya. Yeremia. Aha, 1:9.
9.
Yeremia 1:9. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Pia ukiangalia katika kitabu cha Ezekieli 2 mstari wa 7.
Ezekieli 2 mstari wa 7. Nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana.
In the Holy Testament, ama katika Agano la Kale, it was not restricted to men only to be prophets. Moses' sister Miriam was also a prophetess. Kulingana na Kutoka 15 na mstari wa 20.
Kutoka 15 mstari wa 20 nasema, na Miriamu nabii mke ndugu yake Haruni akatwaa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza.
20. Vivyo hivyo pia katika kitabu cha Waamuzi 4 Kifungu cha 4 na mstari wa 4 utaona pia Debora pia alikuwa ni nabii mwanamke.
Basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule.
The divine inspiration and authority of the Old Testament prophetic voice is nowhere more clearly than in the Second Peter. Ninamaanisha hakuna mahali ambapo inaonyesha vizuri mambo ya unabii isipokuwa katika kitabu cha Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 20 hadi 22. Biblia inasema hakuna unabii uliokuwa ukitoka, tabidi nisome kwa Kiingereza. No prophecy of the scripture came about by the prophet's own interpretation. Those who claim to speak for God were held to a strict standard of judgment, even should an alleged prophet perform a sign, wonder, or accurately predict the future. If he says, let's follow other gods and worship them, he was rejected. Hayo tunaweza tukayaona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa 2, wa pili na watatu.
Kitabu
Kumbukumbu la Torati
mstari
wa pili na watatu.
mlango ni mlango wa 13 mstari wa 2.
13 wa pili na watatu.
Ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo. Wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule muotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu, apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
Well, being a mouthpiece of God was dangerous calling. People were killed, mocked, rejected. We can see several of them where people were mocked, killed, rejected, as we can see in the book of Acts, chapter 7 and verse 52.
Matendo
Ya Mitume.
Jipya. Matendo mlango
Mlango ni wa 7 mstari wa 52.
mstari wa 52.
Na mbili.
52, basi niko pale. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao walimuua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua.
Tunapokuja katika Agano Jipya, pia the most prominent prophetic voice is in the New Testament, aside from Jesus Christ himself, was John the Baptist. Ukiangalia katika Mathayo 11 mstari wa 9, unaweza ukaona Yohana Mbatizaji akiwa ni nabii.
Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii.
During the day of Pentecost, Peter declared that unlike the Old Testament, God would henceforth pour out his spirit on all people. Haya tunayaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:17.
Matendo
Ya Mitume 2:17.
2:17. Niko pale. Itakuwa siku ya mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
In the New Testament, A band of prophets traveled from Jerusalem to Antioch, and one of them was Agabus, stood up through the Holy Spirit, predicted the severe famine would spread over the entire Roman world. Hii inapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 11 mstari wa 28.
11 mstari wa 28.
Wa 28.
Na tulipokusanyika akasimama mmoja wao, jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezi wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo itatukia katika siku za Klaudio.
There are several which we can see in the New Testament as prophets. Ukiangalia pia katika Antiokia, Matendo ya Mitume 13 mstari wa 1 wa kwanza utauona pia. Pia Taya katika Matendo ya Mitume 21 mstari wa 4. Kaisaria, where the four daughters of Philip prophesied. Wacha tusomewe hayo Matendo ya Mitume 21 mstari wa 8 na wa 9.
21 mstari wa 8 na wa 9.
Wa 8 na 9.
Asubuhi yake tukaondoka tukafika Kaisaria, tukaingia nyumbani mwa Filipo mhubiri wa Injili, aliyekuwa mmoja wa wale saba, tukakaa kwake. Mtu huyu alikuwa na binti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri.
Prophecy is one of the gifts of the Holy Spirit designed for edifying the body of Christ, was also utilized in the Roman churches at Rome. Ukiangalia katika Warumi 12 na mstari wa kwanza, na pia Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 7 hadi 11, na pia 14 mstari wa kwanza hadi wa 40. Hayo yote yanaonyesha Roho Mtakatifu, ya kwamba unabii ni kipeo cha Roho Mtakatifu. Pia tunaweza tukayaona katika Wakorintho wa kwanza 14, Paulo encourages everyone to pursue the gift of prophecy. The primary purpose for the prophetic ministry is to strengthen, encourage, and comfort believers. In other words, the one who prophesies edifies the church. Prophecy may also bring conviction of sin to unbelievers who happen to be visiting the gathering of God's people, as secret of the hearts are known and lie bare in the eyes of God, according to 1 Corinthians 14:24 to 25.
Kitabu
Wakorintho wa kwanza 14, 24, 25.
14 24 24 hadi 25, aya ya lala salama, 24 hadi 25.
25.
Lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainishwa na wote, ahukumiwa na wote. Siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka. Ibada yenye utaratibu.
From those few verses I have given, kutokana nayo mistari michache ambayo nimeitoa, ni dhihirisho ya kwamba unabii umekuwepo katika Ukristo, Agano Jipya na Agano la Kale, na unaendelea na kufanya kazi kwa ajili ya kuimarisha mwili wa Kristo. Nafikiri kwa sababu ya muda nitafika hapo, nitangojea kipindi kingine kinachokuja.
Naam, shukrani sana Bwana Pastor. Ila sijasikia popote umetaja kuhusu dini ya manabii, isipokuwa umetaja kuhusu manabii ukataja na kazi zao, lakini dini yao bado hatujaiona. Je, ni Ukristo ama ni Uislamu? Bwana mchungaji, ikithibitika kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu ama manabii walikuwa ni Waislamu, itabidi ufunge kanisa na uwe Muislamu.
Ama ile kanisa tuligeuze kuwa msikiti. Kama manabii walikuwa ni Waislamu, lakini kama walikuwa ni Wakristo, nasi tutaenda tulete Waislamu hapa kanisani kwako, itabidi hata hiyo makanisa pia tunaweza kuyafanya, hiyo misikiti tunaweza kufanya makanisa. Kwa hivyo maana pale nilikuwa nimezungumzia baadhi ya manabii kwamba walikuwa ni Waislamu. Na tukaona Uislamu ni unyenyekevu. Kwanza Yesu mwenyewe ambaye nyinyi mnamhubiri kila siku. Ningependa kwanza nifunge Qur'an na nirudi katika Biblia. Ama kabla sijaenda hapo, maana inaweza kuwa bado hujashika maana ya Uislamu ni nini ama dini. Maana dini ni njia. Na kila siku mnatuambia Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu. Njia gani? Hiyo njia haina jina. Maana ukienda town kuna majina mengi. Utakuta kuna Moi Avenue, kuna Kenyatta Avenue, kila njia ina jina lake. Sasa hii njia ya Yesu kwani haina jina? Sikiliza Qur'ani katika sura ya 3 99, 3:99 Qur'ani inasema nini kuhusu hii njia? Dakika ni 5, sio? Haya, inasema hivi 3:99. Enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu, wale walioamini mkaitafutia kosa na hali mnashuhudia kuwa ni njia ya Mwenyezi Mungu? Unaona? Kwa hivyo kuna watu waliopewa kitabu, walipewa Taurati, wakapewa na Injili, pia Zaburi, lakini watu hawa wanajua ukweli kwamba hii ndio njia ya Mwenyezi Mungu. Wanazuilia watu kufuata hiyo njia, yani dini. Dini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sasa je, Yesu alikuwa na njia? Alikuwa anafundisha njia? Maana ukisema katika ile tunasoma kila siku Yohana 14:6 kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yeye ni njia kivipi? Tunasoma katika Marko 12:14, kitabu cha Marko 12:14. Maandiko yanasema hivi: hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Kwa hivyo ile njia tumeona kule katika Qur'ani kwamba njia ni dini. Kwa hivyo hapa ina maana kwamba tunajua kwamba wewe mtu wa kweli na katika kweli waifundisha dini ya Mungu. Qur'ani kule tuliona katika ile sura ya 3:51 mpaka 52 pale kwamba pia Yesu alifundisha wanafunzi wake waweze kushika ibada ya Mungu mmoja, na Yesu akasema inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'buduhu hadha siratu mustaqim, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu na Mola wenu, basi muabuduni huyo Mwenyezi Mungu mmoja tu, hiyo ndio njia iliyonyooka. Na ukirudi katika kitabu cha Biblia katika Yohana 20:17 utaona pale anasema usinishike, maana sijapaa kwenda kwa Mungu, lakini naenda kwa ndugu zangu, kaambia naenda kwa nani? Kwa Mungu. Kwa kuwa Mungu wangu mimi Yesu ndiye Mungu wenu. Maana pale wametafsiri wakatumia neno baba, naenda kwa baba. Baba yangu ni baba yenu na Mungu wangu ni Mungu wenu. Ina maana sisi na Yesu tuna Mungu huyu, na lile neno ambalo ni Mola ambalo amelifanya kuwa baba, mlezi wetu ni mmoja, Yesu akiwa ndani, mimi pasta, Mola wetu ni huyu. Isipokuwa sasa hawa wanatutoa kwa Mola mmoja, wanatupeleka kwa nani? Kwa Yesu. Anatuambia Yesu ndiye Mungu. Sasa huo sio Uislamu. Uislamu ni kushuhudia Mungu ni mmoja na kwamba Mungu huyo ndiye anayestahili kuabudiwa na viumbe vyake vyote. Ukisoma katika Qur'ani sura 22 aya yake ya 78, Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa. Na pasta hapa na wale wanaosikiliza, kupigania dini ya Mwenyezi Mungu sio kupigana mangumi. Mimi na wewe hatujapigana mpaka sasa hivi, lakini kiroho ama kimaandiko tunapigana. Anaposema waziri ama rais wa nchi kwamba anapigana na ufisadi, hujawahi kuona mtu anaitwa ufisadi anapita tukasema ndio yule ufisadi. Kupigana hapa ni kupambana. We are propagating Islam. That is why we are calling jihadi, kujitahidi.
Jihadi yetu ni kufikisha Uislamu kama ulivyo. Kwa hivyo hapa sasa tunaambiwa kwamba yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Mwenyezi Mungu ndiye amechagua hii dini kama tulivyoona katika 5:3. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu zamani katika vitabu huko na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo. Kwa hivyo sisi Waislamu tumeitwa na Mwenyezi Mungu. Mtu anaweza akajiuliza huu Kristo ulitoka wapi? Maana pastor hajatuambia. Lakini ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume utatuambia.
Ndio nakupeleza.
Katika Matendo ya Mitume 11:25 utasikia naye nani? Paulo walikuwa na bwana anaitwa nani? Anaitwa Barnaba. Akamleta Antiokia. Kwa kipindi cha mwaka mzima akawa anafundisha watu wengi sana. Na wanafunzi wa Paulo na Barnaba waliitwa kwa mara ya kwanza Wakristo pale Antiokia. Na wale waita jina hilo Wakristo ni wale wapagani wa Antiokia, sio Yesu. Yesu hajui Ukristo. Mungu mwenyewe hajawaita Wakristo, isipokuwa nyinyi mnajiita Wakristo na Mungu akajua kwamba mmejiita Wakristo. Pamoja na hivyo, Mungu anasema katika 5:82 Qur'ani, walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wasemao sisi ni Wakristo. Kwa hivyo wenyewe kusema mnasema, lakini Mwenyezi Mungu hajawachagua. Dakika 5 zimeisha, Pastor. Dakika 5 ni zako, thibitisha Yesu alikuwa Muislamu ama Mkristo.
Asante. Nashukuru kwa maandiko ambayo ulikuwa umeyasoma kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume 11:25-26. Hapo kweli Wakristo waliitwa mara ya kwanza Wakristo. Jambo la kwanza na jambo ambalo tunastahili kulielewa, Ukristo si dini. Ukristo si dini. Nataka nieleze hayo. Ukristo ni njia ambayo Yesu aliileta ya kwenda kwake Mwenyezi Mungu. Wanaosema Ukristo ni dini, basi huwa wanapotosha watu. Yesu Kristo ndiye njia ya kwenda kwa Mungu. Kutoka katika Agano la Kale, wakati mwanadamu alipopotea njia katika shamba la Edeni, akawa mwanadamu ametoka kwake Mungu na ana njia ya kuhusiana na Mungu. Mungu kwa uwezo wake, maana yeye ni Mungu na aliumba mwanadamu kwa kusudi lake, alikusudia kumrejesha mwanadamu kwake. Na mwanadamu hakuwa na njia ya kujisaidia kwa njia yeyote. Unaposoma maandiko katika kitabu cha Warumi 3 na mstari wa 23, kwamba wote wamekwisha tenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Yesu Kristo ambaye ni Mungu alikuja ulimwenguni, akazaliwa kupitia kwa Bikira Mariamu, kama nilivyoeleza kwa mada tuliyokuwa nayo pale awali. Akazaliwa ili awe kipatanishi cha mwanadamu na Mungu. Yesu Kristo hivi basi si dini, bali ni njia ya mwanadamu aliyekuwa amepotea ya kumrejea Mungu. Na ndiyo maana Yesu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu aji kwa Baba ila kwa njia yangu. Kwa hivyo tunapoanza kulinganisha Ukristo na dini huwa tunakosea, maana dini ni vitu vimeanzishwa na wanadamu, bali Ukristo ulianzishwa na Mungu katika utatu wao, kama nilivyoeleza kwa mada iliyopita ya kwamba Mungu sisi wa Kristo tunamwamini ni mmoja, na katika utenzi kazi wake anayo njia tatu za utenzi kazi, kama nilivyoeleza, labda kwa wale hawakuweza kuelewa. Yesu Kristo watu humuita, wengine humfikiria kuwa mtu mashuhuri, wengine humuita mwalimu mkubwa na majina mengine kama hayo, lakini Yesu Alikuwa zaidi ya hayo. Na hayo yote kama nilivyoyaeleza tangia mada ile ya kwanza, Yesu alikuwa ni Mungu kwa njia gani? Vivyo hivyo ndiyo nimeweza kuonyesha kama mada yetu ya leo ilivyokuwa ikizungumzia. Je, unabii ama nabii ni ya Kiislamu au ni ya Kikristo? Nimeonyesha katika Ukristo manabii tuliokuwa nao, kazi walioifanya, na hatimaye Yesu akaja katika utenzi kazi wake na akamaliza, na alipoondoka akatuachia Roho ambaye, maana Biblia inazungumzia kama nilivyokuwa nikisoma, ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, nataka nipaone vizuri. No, ni kwa Wakorintho, Wakorintho wa kwanza 14. Paulo kuanzia mstari ule wa kwanza anazungumzia, Paul encourages everyone to pursue the gift of prophecy. The gift of prophecy, its work is to strengthen, encourage, comfort believers in the word of God. The others who prophesy edify the body of Christ. Prophecy brings conviction. Nafikiri kwa hayo maneno, na pia maana prophecy ni vipeo vinavyotokana na Roho Mtakatifu ambaye ndiye ahadi ya Mungu Baba kwa kanisa, hawe msaidizi, mwalimu na mwelekezi katika ukweli wote. Roho Mtakatifu ndiye ungawa vipeo kwa Wakristo kwa ajili ya kuimarisha mwili wa Kristo ambao ni kanisa. Nafikiri nimebakisha dakika ngapi? Zimeisha. Nitafika hapo, labda kama kuna maswali ndiyo tuingie sehemu ya maswali.
Naam, shukran sana mchungaji na wale ambao wanatutazama pia kwa kuchukua muda wao kuweza kututazama, Waislamu, Wakristo, Wayahudi kama wapo, Wahindu, Washinto, watu wa dini zote, hata na wale wasiokuwa na dini. Kwanza namshukuru bwana mchungaji kwa kuwa katika mada yake, katika dakika alizopewa nafikiri takriban 25 hajatoa dini ya manabii, lakini mwisho akamaliza kazi akasema Ukristo sio dini. Hatujamsemea, kasema mwenyewe Ukristo si dini. Qur'ani nasema katika Qur'ani 3:19, inna dina inda Allahi lislam, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Katika hiyo Qur'ani 3:85 Mwenyezi Mungu anaendelea kugongelea msumari. Na ndio maana Waislamu tunatembea kifua mbele, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuhakikishia tuna dini na dini yenyewe ina pahali inatupeleka. Sasa swali inaandaa sasa swali kwako. Kwanza nitoe andiko la Qur'ani, kisha sasa niingie katika Biblia nikuinjike swali. Qur'ani 3:85 Mwenyezi Mungu akasemaje? Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na anayetaka dini isiyokuwa ama anayetafuta dini isiyokuwa Uislamu, unyenyekevu, haitakubaliwa kwake.
Mtu huyo hatakubaliwa dini yake hiyo au njia yake hiyo aliyokuja nayo, na siku ya mwisho atakuwa miongoni mwa wenye kuhasirika, hasara kubwa sana. Sio hasara ya kuuza mayai yamevunjika ama nyanya zimeoza, ni hasara ya kuingia motoni, na sio kupika chipsi, ni kwenda kuchomeka. Pasta
Swali ndio nangojea.
anangoja swali. Ayubu 4:6 maandiko yanasema hivi. Chaneke Qurani, tutasema Qurani wamekuja nayo hawa watu, tunakutafutia moja insha Allah. Najua pia zamani nilikuwa naimba kwaya.
Leta kwanza swali.
Sasa ngoja kwanza, sasa ngoja niweze kukutolea andiko hapa.
Hata mimi nimekuwa mpigaji.
Ayubu 4 aya yake ama mstari, Biblia haina aya, ina mistari. Inasema hivi: je, dini yako siyo mataraja yako na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako? Kumbe Biblia unaona ni mpya hiyo.
Umesema? Ayubu?
Ayubu 4:6 hapa. Biblia si ni yako?
Ngoja kidogo. Endelea tu, ngoja kwanza kidogo nione.
Sawa.
Maana ni mpaka nione.
Mimi leo sijabeba Biblia na bahati nzuri nimesahau, kumbe na uko na yako, alafu ndio inayokutengeneza sasa. Pastor anashtuka kuona dini imetajwa na amesema dini si, hakuna dini, ati dini wametengeneza wanadamu, alafu anaikuta kwenye Biblia yake mwenyewe. Unaona sasa? Ayubu 4:6 inasema, je, dini yako, kama huna dini wewe haikuhusu. Je, dini yako sio matarajio ama mataraja ya nini yako na uelekevu wa njia zako? Una njia na huna dini, huna mwelekeo. Sasa sijamaliza pastor, na kutengeneza bado, na kutolea maandiko tu ndio niinjike swali. Hiyo hiyo Biblia tukirudi tukiangalia katika kitabu cha, unajua Qur'ani, Mwenyezi Mungu amezungumzia dini ya Uislamu kama siratu mustaqim, njia iliyonyooka. Waislamu kila siku tukiomba msikitini tunasema ihdina siratal mustaqim, katika ile suratul Fatiha. Lazima Muislamu yoyote anayeswali lazima ataomba hiyo, tuongoze njia iliyonyooka. Na hii ni ahadi ya Mungu hata kabla ya Qur'ani kufunuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabii wa zamani walikuwa wanafuata njia iliyonyooka, walikuwa wanyenyekevu kama nilivyosema. 31:9 kitabu cha Yeremia, Mwenyezi Mungu anasema kama inavyoaminiwa kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu, inasemekana hivi: watakuja kwa kulia na kwa maombi kama vile tunavyoomba sisi, nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji katika njia iliyonyooka, ila siratu mustaqim, to the straight path. Pastor, pia ni mpya kwako.
Wewe endelea kwanza na swali.
Asante sana, mimi naendelea, natoa andiko la mwisho. Biblia ni yako, uzuri ni yako. Umemaliza eh?
Nimemaliza.
Asante sana. Namalizia katika kitabu cha Yakobo 1:27 ama 26, tuanze. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hazuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyoni mwake, dini yake mtu huyo haifai. Mtu akidhani anayo dini na mtu huyo hawezi kuzuia ulimi wake kwa hatamu, mtu huyo dini yake haifanyi nini? Haifai. Sasa sikiliza, dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya nani? Mbele za Mungu, indallahi, mbele za Mungu ni hii. Inasema kwenda kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Unajiepusha na dunia kwa sababu dunia ni upuzi na dunia inadanganya. Ujizuia na mambo ya dunia, raha raha hizi nini, upuzi upuzi, dini yako inakuwa safi.
Kumbe Mungu anajua kuna dini na lazima dini yako iwe safi. Ndio maana pale Mwenyezi Mungu akasema mbele za Mungu. Ndio maana pale katika Qur'ani tunaambiwa inna dina indallahi lislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, unyenyekevu. Pastor umesema Ukristo sio dini. Je, Yesu alikuwa na dini ama alikuwa hana dini? Maana asiyekuwa na dini anaitwa mpagani. Je, Yesu alikuwa mpagani ama alikuwa na dini? Katika Uislamu tunajua ni Muislamu mwenzetu. Wewe kama Mkristo, na Ukristo sio dini, Yesu alikuwa anafuata dini gani ama alikuwa vipi?
Kama nilivyoeleza, Yesu Kristo hakuleta dini ulimwenguni. Alikuja kumwokoa mwanadamu aliyekuwa amepotea. Na haya tunayaona katika maandiko. Yesu Kristo alipozaliwa, kuzaliwa kwake hakukuwa kwa kawaida, kwa mwanadamu wa kawaida. Alizaliwa kusudi atoe dhabihu kwa ajili ya kuokoa ulimwengu kutokana na dhambi ambayo iliingia pale shambani Edeni. Yesu Kristo kuja kwake ulimwenguni kulihitajika, maana dhambi ilikuwa imeingia duniani na kungekuwa na ondoleo la dhambi pasipo umwagikaji wa damu. Yesu Kristo Mungu mwenyewe akamtia tumboni mwa Bikira Mariamu kama ilivyokuwa imenenwa kwa vinywa vya manabii Agano la Kale. Yesu alizaliwa kwa ajili ya kutoa dhabihu. Aliuvaa mwili ili kuweza kupatikana damu itakayomwagika ili kuondoa dhambi. Maana kulitimiza sheria kulihitajika damu isiyo na hatia, damu isiyo na dhambi, ili kumkomboa mwanadamu kutoka kwa utumwa wa dhambi. Ndiyo maana Yesu Kristo alizaliwa akauvaa mwili kusudi aiondoe dhambi ulimwenguni. Ndiyo maana Biblia inasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hivyo Yesu Kristo ana dini yeyote aliyoileta ulimwenguni. Yesu alikuja kuondoa dhambi ulimwenguni, na kwa wote wamemwamini wamepata msamaha wa dhambi, kama vile kitabu cha Zaburi kinavyosema katika kitabu cha Zaburi 103 na mstari wa 12 ya kwamba dhambi zao wale wamemwamini zimeondolewa na kupelekwa mbali naye, mbali nao, kama vile magharibi ilivyo mbali na mashariki. Kwa hivyo Yesu Kristo hakuleta dini ulimwenguni.
Kwa hivyo hakuwa na dini.
Asante.
Yesu alikuwa hana dini.
Nimeeleza vizuri ya kwamba Yesu hakuleta dini ulimwenguni.
Alright. Sasa sijui nimuulize nini zaidi kama Yesu mwenyewe hana dini kwa mujibu wa pasta. Na pasta, pasta sasa subiri sasa.
Nafikiri nimeeleza vizuri. Yesu hakuleta dini ulimwenguni,
Sasa kwa nini usiwe Muislamu wewe kama wewe huna dini?
maana ninaijua njia ya kweli ya kwenda kwa Mungu Baba ni Kristo Yesu.
Sasa Yesu mwenyewe kwanza Biblia inasema, unajua tumesoma kule ikasema kwamba Qur'ani imesema Ibrahim baba yetu aliambiwa nyenyekea, akasema nimenyenyekea, yani nimesilimu. Yesu mwenyewe anasema wewe usilimu, salimisha nafsi yako, salimisha, silimu. Yohana 12:40, acha tuangalie hapa. Yohana, Yesu mwenyewe anasema usilimu pasta. Sasa wewe unasema dini haina maana. Inasema hivi 12:25, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha.
Hata uzima wa milele. Haleluya! Sasa kusalimisha nafsi yako ndo sasa kama huwezi kujisalimisha, unajua sisi lazima tukutamkisha shahada. Hata wale wasiojua Uislamu na wamesoma shule, anajua kwamba kidole hiki kinaitwa kidole cha shahada. Tunakwambia pasta, inua mkono juu namna hii, sema maneno yafuatayo ya kushuhudia shahada. Sasa pale ndipo tunakusilimisha, lakini wewe unatakiwa kwanza ujisalimishe, sisi tukusilimishe. Yesu anasema ujisalimishe, sisi tukusilimishe.
Nina swali.
Kwa nini?
Ninayo swali.
Unakuja kuuliza swali, utaniuliza swali, mimi nangoja swali lako. Ukisoma katika kitabu cha Sefania, maana kule tumeona Ibrahimu ni mnyenyekevu, Yesu si ni mnyenyekevu katika Mathayo 11:29. Sasa tusikilize katika Sefania, Mungu anasemaje kuhusu sasa unyenyekevu? Maana kuna watu wengine husema Waislamu kila siku wanasema waongoze njia, kwa hivyo hana njia. Lazima tuombe kila siku Mungu ili tusipate tusianguke kwenye mitihani ya kututoa katika njia iliyonyooka. Sasa ukisoma katika kitabu cha Sefania 2:3, maandiko yanasema hivi 2:3, mtafuteni Bwana, anatafutwa yupo, ndio maana tunamtafuta. Enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, yaani nyinyi mlio Waislamu huko duniani ambao mmejiepusha na dunia, mmechukia mambo mabaya mabaya, mmesafisha dini yenu, mtafuteni Bwana. Unasikia eh? 3, nyinyi mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki, dinul haq, dini ya haki. Quran 3:19. Hakika bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ningepewa nafasi niulize swali.
Nakupa nafasi, nakupa nafasi, nakupa nafasi kabisa. Utafuteni unyenyekevu, Uislamu huo sasa. Na lazima utafute Uislamu, ule unyenyekevu ndio uitwe mnyenyekevu, ndio uitwe Muislamu. Huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Ile hasira yake usipate hasara wewe, maana hasira hasara, hasira ya Mungu hasara kwako.